Nishakwambia toka zamani, nakwambia haiwezekani. Wewe ni kijana mdogo sana, japokuwa wengi wanakuogopa kwenye hiki kijiji, lakini kwangu wewe ni kijana mdogo sana, nakuona kama sisimizi tu, unajihangaisha bure sana sana.
Sasa sikia nikwambie, unayomfanyia kijana wangu nayaona, kila kitu nakiona unachokifanya.
Nisikilize vizuri sana we baba, hata haya unaowafanyia wanakijiji nayaona vizuri sana. Usinione nimekaa kimya ukataka kunipanda kichwani. I say hujui upande wangu wa pili, na huyo kikaragosi wako unayemtuma nitakuja kumfanya kitu kibaya, hutokaa uamini.
Hivi wewe mambo yangu anakuhusu nini kunifuatilia?
Kwani wanakijiji wamekukosea nini? Wai unawaonea?
Hayakuhusu. Wewe fuata mambo yako.
Wananihusu kwa sababu nipo kwa ajili ya kuwapambania.
Nitaachana nao nikufuate wewe.
Na mimi naitaka hiyo hiyo, ndo tamu.
Ah, kumbe naitaka hiyo, nitakupatia.
Naisubiri kwa hamu sana, nimeilike.
Na nini? Zinapanguliwa.
Ni kawaida yako kukimbia vitani. Wewe ni kijana mdogo sana.
Dogo, leo nimekutembelea. Huwa naona kwenye hiki kijiji wewe umetusaidia kitu kikubwa sana, na siwezi nikakuongea vibaya kabisa, kwa sababu wewe nasikia kwenye hiki kijiji huwa umetambaa sana, huwa wanakuongea vizuri kwamba wewe ni mkombozi wa hiki kijiji, lakini mimi hujawahi kufika kwangu, na nilikuwa naomba na mimi ufike kwangu angalau nipone katika nyumba yangu niwe na amani.
Bora hii simu ya nani? Eh? Ah, I see. Hapana kitu cha maana huyu jamaa kutokea. Ameniokoa kabisa. Amenipa na bahati ya hivi. Ah, asante baba. Yaani hapa sasa. Au kuna mwingine tena anakuja?
Ligeso, jamani, hivi ni kweli kabisa tuliamua kuachwa hivi hivi eh? Sasa hivi tunaishi kwa wasiwasi, hatujiamini amini kana kwamba huyu mtoto mdogo ataweza kutusaidia kweli eh? Kwa sababu mimi ninavyojua Mzee Ntale kila mtu anamwogopa. Cha kwanza, sisi ni watu wazima, tumeshindwa kupambana na Mzee Ntale. Sasa huyu mtoto mdogo atawezaje eh? Atawezaje? Sisi ambao hatukubarikiwa uwezo, sema ukweli, tumebaki kuwa tunaombaomba misaada yani tunaishi kama vile wafugwaji ambao hawana mbele wala nyuma. Kila unapohitaji kitu mpaka uombe msaada kupitia mtu mwingine, ikiwa na sisi tumeumbwa kama wao eh? Kwa nini wao wana nini na sisi tuna nini? Wanadamu wote ni sawa. Sasa kwa nini tutengwe kiasi hicho? Mimi kama mdogo wake ameshindwa kunipatia nguvu ambazo na mimi ningeweza kujilinda dhidi ya huyu mzee. Kaamua kuweka ulinzi wote kwa mtoto wake, mimi kanisahau. Basi tu acha tuishie kuombaomba.
Lakini hapo dada yako bwana, hapo tuseme hapo ana makosa. Hebu leta tuone.
Ligeso,
Hailipo.
hivi nyinyi mnanitafuta eti? Yaani mimi natunza simu, nyinyi mnaichukua, si ndio? Mnachokitafuta mtakipata.
We Pendo, mbona siku hizi sikuoni kwenye kikundi? Umekuwaje?
Ni kweli sionekani kwenye kikundi, na hii yote inatokana na yule bibi. Unafahamu Bibi Kicheko?
Alikufanya nini?
Kuna siku nilikuwa natoka kanisani nikakutana na Bibi Kicheko. Alivyoniona tu akanikumbusha ile deni lake. Alivyonikumbusha ile deni lake, nikasema ah, bibi, nitakulipa tu hilo deni. Akaniambia hapana, haiwezekani, lazima unipe huu mkoba wako ili nifidishe nini hela yangu. Alivyoninyang'anya ule mkoba, nikamwambia mama, nirudishie huo mkoba, lakini yule bibi alikataa kabisa. Akasema huu mkoba ninachukua na hiyo pesa na nitaitaka tena. Kwa hiyo nachukua huu mkoba, nikipata pesa na ndio nitakupa mkoba wako. Nikasema mama, unachonifanyia sio sawa, lakini alikataa, akaondoka na mkoba wangu. Haya, isitoshe kategesha nimeenda kazini, kaja nyumbani kwangu akakuta sipo, kabeba kila kitu, nguo, vyombo vyangu vyote akaondoka navyo.
Wewe ule mkoba wenye gharama ya shilingi 50,000 alibeba?
Yeye alibeba. Hapa nina mpango sasa, inabidi nipeleke 50,000 iliyobaki. Si ule mkoba unauzwa 50,000? Haya, nachukua hiyo 50,000 nampelekea yule bibi, lakini hiyo 50,000 yangu nitakayompelekea haitoenda bure, lazima nimfanyie kitu.
Yaani umekaa kimya siku zote hizo hata kuniambia hamna.
Ndugu yangu, kama unavyosema nilikuwa sionekani kwenye kikundi, ningekupata wapi mimi?
Lakini si nyumbani kwetu napajua.
Ninapajua, lakini sasa ningepata wapi muda wa kuja na wakati kwenye kikundi nilikuwa sipo.
Jamani, pole.
Asante, hayo ndio yaliyonikuta mwenzio.
Lakini jitahidi na wewe wiki hii uonekane kwenye kikundi. Kila siku jina lako linasomwa haupo, kila siku jina lako linasomwa haupo. Jitahidi wiki hii uonekane kwenye kikundi, sawa?
Sawa, lakini nikimaliza kwenye kikundi nitakuja, lakini kwanza nimalizane na huyu bibi. Nikishamlipa tu hela yake kwenye kikundi mtaniona.
Usiniangushe. Sawa?
Usijali, mimi nitakuja.
Nakutegemea sana.
Halo? Safi kwema. Mimi sipo nyumbani hapa, niko kazini. Niko huku wanakochotea maji, si unapajua na wewe. Hebu wahi, niko huku kazini bana. Kama unakuja njoo.
Salome, mama yako aliniambia kuwa una nguvu za kupambana na wachawi. Hivi ni kweli?
Ni kweli mama mdogo, mimi naweza kupambana na wachawi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa sasa hivi una uwezo wa kutulinda sisi kijiji kizima?
Ndiyo.
Sijui nimpe hongera gani dada yangu kwa kupa ulinzi mkubwa kama huu wa kuweza kutulinda. Hatimaye tumepata ulinzi karibu. Kwa sasa hivi naweza kwenda popote pale nikafanya chochote na wasinifanye chochote kile. Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa. Kumbe mama yako alikuwa sahihi na wala hakunidanganya. Mimi nakuona kadogo, kumbe wewe ni hatari kiasi hiki. Ah, laiti ningejua mapema, haki ya Mungu. Ila basi. Sawa, nikupe hongera zako mama. Chukua maua yako hayo.
Sawa mama mdogo, na hivyo nataka niende kwenye mawindo yangu.
Mbona binti mdogo kabisa anawezaje kuishi na nguvu nyingi hivi mwilini mwake? Alafu mimi ninaishi naye siku nyingi sijajua chochote.
Ndiyo, karibuni tu wageni.
Asante.
Asante. Dada. Kilichotuleta hapa dada, sio kwa tumekuja kutembelea dada, hapana. Yaani kilichotuleta hapa dada, yule mtoto hivi mlimtoa wapi yule?
Mtoto? Mtoto gani huyo tena?
Kwa hiyo unajifanya humjui eti? Eh? Yule mdogo wako, unaona? Selemani yule. Yule dogo ni hatari sana yule.
Tena?
Ni mchawi mno.
Dada. Acha kuzungumza kwa kakangu ni kweli, lakini katika kwenye mishemishe zangu nilikuwa napita sehemu kule ya chini. Baada ya kufika kwenye kamsitu fulani, mkono wa kulia nikasikia kadogo ametokea, ndio nikakimbia sasa. Baada ya kukimbia nikakutana naye huyu jamaa. Akaniambia, "Kennedy, mbona unakimbia?" Nikamuelezea kuna katoto ka hivi na hivi. Kadogo hivi kembamba kana macho makubwa hivi. Ndio akaniambia nimeshakijua hicho. Nikasema, kwa unaonaje tunafanyaje hapo, unanishaurije?
Unajua mimi siwaelewi. Maana huyo mtoto kila siku anashinda hapa nyumbani. Sasa huo uchawi unayomsema kwamba amewatokea, hata mimi sielewi. Maana kila siku ni hapa nyumbani. Tunashinda hapa nyumbani mimi na bibi na yeye. Sasa huo uchawi ameutoa wapi?
Nikwambia dada, hivi umeshawahi kwenda kwenye chumba chake?
Hapana.
Sikia nikwambie dada. Kama unataka kuamini kwamba ni mchawi au sio mchawi, uwe unaenda kuangalia kwenye chumba chake, je, yumo usiku sasa? Unaona mpaka kuanzia muda wa saa 6 usiku, saa 7, saa 8, saa 9 hivi. Hii ndio mida hiyo. Kama hutaki kuamini basi ingia kwenye chumba chake angalia. Kama kumekuta kama amelala basi sasa mchawi.
Basi sawa, nitajitahidi nifanye uchunguzi nione ukweli ulipo. Kama ni kweli nitajua.
Haya, dada yangu, jitahidi basi.
Nitajitahidi.
Jitahidi sana. Mimi mwenyewe hapa mimi ni mgeni huyu.
Nitajitahidi.
Mwambie, mwambie.
Jitahidi dada.
Mwambie huyu.
Twende.
Nitajitahidi.
Tunaenda wana.
Nashukuru.
Kwa dada ni hilo tu sisi.
Haya, nashukuru.
Haya, poa, asante.
Mbarikiwe sana.
Haya, nashukuru.
Karibu tena.
Haya, asante.
Mamdogo, mbona umelala hapa sebuleni? Twende ukalale chumbani.
Leo nimejisikia tu kulala hapa sebuleni. We nenda tukalale mwenyewe, mimi nitalala hapa.
Wewe unafanya nini hapa katika mwili wa mama mdogo wangu?
Tumekuja kumchukua mwanetu kwa sababu tunaye nyumbani, na usinipe maswali mengi. Wewe ni mtoto mdogo sana, wewe ukashindana na mimi. Na aliyekuagiza mama yako mwambie alikudanganya. Nitakufanya kitu kibaya sana. Wewe mtoto mdogo sana, wewe ukashindana na mimi. Unajifanya mkombozi wa watu, kila tunachofanya unaokoa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Acha kuniingilia wewe mtoto, nitakufanya kitu kibaya sana. Lakini siongei mengi,
Potea sasa hivi.
utanitambua mimi ni nani. Naondoka.
Mamdogo, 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 amka uende ukalale chumbani, hapa sio sehemu salama kwako.
Ngachuma.
Amka!
Haya. Haya, twende sasa. Twende sasa tukalale.